Mheshimiwa Dr. Saada Salum Mkuya anauliza, kumekuwa na changamoto mbalimbali katika muungano ambazo zinaendelea kutatuliwa, mojawapo ikiwa ni ajira za muungano ziwe asilimia 21 kwa upande wa Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri, sasa mwongozo huo umekuwa haufuatwi katika mashirika ya Muungano. Je, serikali lini itatoa utaratibu huu wa mwongozo huu katika mashirika ya Muungano kuona kwamba na yenyewe yanafuata utaratibu huu katika ajira? Lakini swali langu la pili ni kwamba utaratibu huu umekuwa ukifuatwa kama ambavyo umeelezea, lakini bado umekuwa umekumbwa na changamoto. Kuna mfumo gani ambao unafuatwa ili kufanya assessment kuona kwamba huu utaratibu uliowekwa unafuatwa katika taasisi zote za Muungano?
Tayari mashirika haya tumeyapa mwongozo na swala kubwa sasa ni ufuatiliaji kwa namna gani wanatekeleza mwongozo ule. Lakini pia swala la pili juu ya assessment, ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira tunawajibika moja kwa moja kupata taarifa kutoka kwa wenzetu. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba utaratibu wa kufuatilia assessment huu tumeuweka vizuri na tumeuweka bayana. Tutakapokutana nitamwelekeza vizuri namna ambavyo tumetekeleza. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni jambo muhimu sana ambalo linatusaidia kuimarisha muungano wetu, na lazima nikiri kwamba katika maeneo ambayo tumekuwa hatufanyi vizuri ni hili la uwiano wa watumishi katika taasisi za muungano na wizara za muungano. Lazima tukiri ukweli huo, na bahati nzuri maamuzi yalishatoka, na sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais na kama serikali katika kuhakikisha kwamba maamuzi hayo yanatekelezwa kwa haraka, tumeshirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais Utumishi kuhakikisha kwamba wanafungua ofisi Zanzibar na kuajiri na kutangaza na kufanya interviews kwa Zanzibar vile vile. Na nataka nimwahidi Mheshimiwa Mbunge kwamba tutampa jedwali la kuonyesha kila taasisi ya muungano, iwe Benki Kuu, iwe TCRA, na watu ilionao Wazanzibari na Wabara, ili kuwe na uwazi na tusaidiane katika usukumaji wa jambo hili. Hilo la pili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa rai vile vile kwa vijana wa Zanzibar ambao wanaomba nafasi katika taasisi za muungano kuandika adresi sahihi, kwa sababu msingi wa taarifa tunazopata kama mtu anatoka Zanzibar au bara ni anwani kwenye maombi. Kwa hiyo wengine ni Wazanzibari lakini wanaandika anwani za bara, kwa hatupati taarifa sahihi kuhusu hasa idadi ya Wazanzibari na watu wa bara katika nafasi hizi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ukiandika anwani sahihi inasaidia sisi kupata takwimu sahihi. Kwa wakati mwingine Wazanzibari wako wengi zaidi kuliko inavyoonekana kutokana na kwamba waliomba kazi hiyo kutokea bara na waliandika anwani za bara.
Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa majibu hayo, maana yake watu wanatakiwa kuwa wanaandika mimi ni Mzanzibari, na kama ni Mzanzibari anayeishi bara anaajiriwa kama Mzanzibari au kama Mtanzania? Sasa maana tukishaanza huo, kuna haja ya uwiano ndio, lakini huo utenganisho wa namna hiyo sina hakika tunaelekea wapi, lakini nadhani kwa sababu umesema utazungumza na Mheshimiwa Saada, naamini mtafikia mahali pazuri ambapo hapatatufikisha kule ambako hatutaki kwenda, kwa sababu kuna wanaoishi bara wanaomba kazi. Sasa atakosa kazi kwa kuwa tu ni Mzanzibari anayeishi bara, lakini nadhani mtalimaliza vizuri ili liende sawa sawa, tusije tukafikia mahali ambapo tutawekeana ubaguzi sisi wenyewe.